Na baadhi ya sehemu za humu nchini zinaendelea kupokea mvua kubwa huku idadi ya walioathiriwa na mafuriko ikiongezeka. Familia 12 katika kijiji cha Mitihato, kaunti ndogo ya Githunguri, ni za hivi punde kuathiriwa na mafuriko baada ya nyumba zao kusombwa na maji.
Japo sehemu kadhaa za humu nchini zimeanzia kushuhudia hali ya ukavu, makali ya mafuriko ya ngali yanaendelea kuwakera wananchi katika maeneo tofauti. Huko Mitihato, kaunti ndogo ya Githunguri, familia 12 zimeachwa bila makazi baada ya maji kusomba nyumba zao. Na baada ya kilio chao cha kuomba msaada kuambulia patupu, wahanga hao sasa wameamua kuungana ili kuchimba mitaro. Pauline Wanja anasema hawajawahi shuhudia maji mengi kiasi hiki ambayo pia yamewaua mifugo.
Hata maji imeingia kwa manyumba, wakikaa kwa viti, viti zinaenda chini. Kama nguruwe zimekufa kama nguruwe 10. Kama ni watoto, maji kwa penye maji imetapakaa haiendi, kuna umbu mingi sana, na hiyo umbu inaweza leta magonjwa kama malaria. Kwa hivyo tunaomba serikali na especially hata Mheshimiwa Nyoro, juu hii ni mambo ya county government. Hakuna pahali wanaweza hamia, juu hapa ni pahali wazazi wamewalelea na wamekuwa wakiwa hapa na familia zao. Kwa hivyo tunaomba hawa wa viongozi at least wajitolee, wakuje wasikana na hizi familia wasaidie.
Wakazi hao sasa wanahofia magonjwa haswa inapotiliwa maanani kwamba makaburi yaliyo karibu pia yamefunikwa na maji. Na wakazi wa kijiji cha Nyataragi, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu ya kupoteza makazi yao baada ya mwenye ardhi wanakoishi kuuza ardhi yake kwa mwekezaji wa uchimbaji migodi baada ya shughuli hiyo kuharibu barabara iliyoko karibu na nyumba zao, kuacha katika hatari ya kuporomoka.
Kule kwangu siwezi kukaa kwa sababu nyumba imekwenda. Na mimi nasema kitu, sio kama Murang'a. Murang'a tunajua ni kuporomoka, lakini hapa sio kuporomoka. Hii ni watu wakafanya kazi, ule mwenye contract na wene mshamba ndio wamesababisha hii, na wanajua, wanaona.
Wakazi hao wanasema licha ya kuwasilisha malalamishi yao kwa serikali kuhusu hatari inayowakumba kutokana na shughuli za matimbo katika sehemu hiyo, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, huku mwekezaji huyo akiendelea na shughuli zake kama kawaida. Wameirai serikali ya kitaifa kuingilia kati, kusimamisha shughuli hiyo na kurekebisha barabara iliyoharibiwa. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.